Mimi hapo ukiniangalia, Yesu akiniangalia mbinguni, anaona jemedari ambaye ni jemedari chini ya Yesu.
Amen.
Sema basi amina kama unanielewa. Yeye kusikia katibu mkuu, katibu msaidizi. Yesu ni mkuu wetu.
Hallelujah.
Amesha supply kwenye kila vita.
Amen.
Akatupa mamlaka.
Amina.
Sema basi amina. Sema basi amina. Sema basi amina. Nataka leo mtu mmoja ambaye anachukua nguvu ya Mungu akisema roho ya wachawi, mizimu, Freemason wanaotesa familia, nimekuja jemedari chini ya kamanda mkuu Yesu Kristo. Natangaza makamanda wote wa kichawi wasarende na kuambia ulimwengu wa roho inakupa sifa hizo. Pokea nguvu ya kuwa jemedari mkuu. Pokea nguvu ya kuwa shujaa wa msalaba. Pokea nguvu ya kushinda na wewe kama Yesu alivyoshinda. Kitabu cha Yohana 17 nafikiri anasema Yesu akasema kama ulivyonipenda ndivyo unavyowapenda wao. Yaani jinsi Yesu alivyopendwa ndivyo tulivyopendwa. Gusa mwenzako mwambie mimi ni shujaa leo. Sema mimi ni shujaa leo. Sema mimi ni shujaa leo. Na kwambia unaweza ukawa kama mtoto wachawi wakapata shida kwa ajili yako. Unaweza ukawa kijana tu, yaani Freemason wakataabika kwa ajili yako. Hili jina la Yesu bwana, achana na hili jina. Ni shida. Hebu sema ni shida. Sema ni shida. Sema ni shida. Kama udada juzi amekuja mtu wa siku sana anapenda kunyanyuka kila siku. Kama juzi alikuja hapa, tamka tu jambo, akafika nyumbani kwao, tumeomba hapa, akachota udongo akapeleka kwao, nikatamka kwamba roho ya Freemason kila kitu. Alipofika chungu cha kichawi kikapasuka mpaka bibi analia. Alafu waliokuwepo Ijumaa, angalia, anasema alipotoka tena siku nyingine, Freemason tena ni baba mkubwa, baba wa familia. Sijui ana familia yake. Anamwambia ni shetani na anaharibia vitu vyangu. Ni kadogo. Kuna mababa wanapata tabu. Madhabahu ya kuzimu inapata tabu. Leo nataka niingize nguvu ndani yako. Ulikotoka na wewe akapate tabu. Mchawi yeyote akapate tabu. Aliyekuzuia usifanikiwe akapate tabu. Aliyezuia biashara yake akapata tabu. Aliyezuia ndoa yake apate tabu. Aliyeingilia ndoa yake apate tabu. Aliyekuloga apate tabu. Aliyechukua nyota yake aachie sasa hivi nikiwa hapa. Angalia mtu amekaa hapa, natamka. Hii ni mamlaka, hii ni serikali tukufu ya Mungu. Natamka aliyekamata nyota yako ni oda inatoka, achie. Angalia. Basi alafu ile ushuhuda juzi kidogo haijanipa kulala unajua. Kaa tu. Ile ushuhuda haijanipa kulala. Mama Eleza akawa anarukaruka hapa. Ile ushuhuda na watu wengi wamenitumia message. Ile ushuhuda haijanipa. Ogopa, tumeomba hapa. Mtu anashuka pale Masai White, anatokewa na mtu, anamwambia umetoka wapi? Ambaye nimetoka kwa babangu Elisha. Ana ujasiri. Yaani kama hujui hata mchungaji wako ni nani. Ni muhimu uwe na mchungaji. Ieleweke mchungaji wako ni nani. Nafurahi wa yangu anaimbaga mchungaji eleweka. Nasemaje? Eleweka. Inaimbaje eti
Eleweka, uko upande gani? Eleweka, mchungaji wako ni nani?
Eleweka. Ikisema umbea.
Umo uzinzi umo.
Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, mwambie mchungaji wako ni nani? Madhabahu yako ni ipi? Uko upande gani? Hatukuelewi. Ukisimama kwa Mungu walai na kuhakikishia kila aliyekudharau atakutafuta. Mama. Angalia, mimi nimeomba hapa na sio leo tu. Wengi wananitafuta. Mbona kijana wangu ni Zakayo hapa. Nimeambiwa una zile shida za yule mchawi aliyekuwa na shetani. Unazo? Wacha wengi wamefika mahali wananichatisha. Wafikiri unafaa. Ulikuta kipindi kile. Ya mchawi anachati na mimi, ananiambia uko tayari nikupe hela. Freemason nakupa hela uache utumishi. Nikamwambia unataka kunipa shilingi ngapi? Akaniambia wewe sema unachotaka, kiwango chochote, maana fedha kwetu sio fedha. Tunachotaka si damu za watu na nyota za watu. Fedha kuzimu sio kitu kwetu. Ni uchafu kwetu. Live. Live. Na siku hiyo waliokuwepo tulisoma ibada na sio mara moja. Na akaniambia alipo, na ilikuwa kila mtu akifa hapa ananiambia. Nikamwambiaje? Nina shilingi 300 hivi. Akaniambia hii si kitu. We kiri tu, kwa sababu hii kitu tunachokibeba tumekitafuta, tunashindwa na unatumaliza.
Mimi niko huku, siko kuzimu, lakini nikiomba hapa, akaniambia maombi yako unayaomba yanatuadhiri mpaka kuzimu. Hatusafiri usiku, hatufanikiwi, hatufanyi kazi. Nataka nikutamkie anga uliopo, wasikatize wachawi. Wangapi wako tayari kupokea nguvu? Yaani ifike mwanangu sehemu ukisimama na mtu ambaye ana irizi atetemeka, adondoka, akimbie, irizi zilipuke. Sema fire! Sasa nataka ngoja, mimi nasema neno la mfalme lina nguvu, lina sheria. Ninachotaka nikwambie, taingiza nguvu ndani yako. Utakachotamka ndicho kitakacho kuwa. Biblia inasemaje? Utakusudia jambo nalo jambo litatokea.
Amen.
Unakusudia kujenga nyumba, ndio unaderemka kabisa. Unakusudia kufuga, ndio unadondoka kabisa. Unakusudia kuishi kwenye ndoa, ndio ndoa inakufa kabisa. Unakusudia kufanya vitu, vitu vinaharibika. Why? Kuna aliyekuteka. Leo narudisha nguvu ndani yako. Utakusudia kufanya vitu mwaka huu na vitu vitatiki. Hebu sema mwaka huu vitu vitatiki.
Amen.
Eti mwanangu, eti walisema wananitafuta mimi.
Ndio baba.
Nimekosea nini?
Unaharibu vitu vyako.
Naharibu vitu vyao. Nani huyu? Ni mtu wa familia, ni mtu wa watu waliojiunga na Freemason.
Ni mtu aliyejiunga Freemason.
Uliposhuka hapa akakwambiaje?
Nilimsalimia.
Akakwambiaje?
Nimemwambia shikamoo, akagoma kuitika. Ya pili nikamwambia shikamoo baba fulani. Shika kama ni yako.
Shika kama ni yako.
Ni yako.
Shika kama ni yako. Ndio nini? Shika kama ni yako tu, si hilo.
Sijajua baba kama ni.
Eti akakwambiaje?
Ndio sasa akaniambia njoo, nikamwambia mimi siwezi kuja, mwenye shida unifuate wewe. Sasa akawa amenifuata. Ndio akaniambia hivi unajielewa kweli? Nikamwambia najielewa. Ndio ujielewe. Akaniambia siku ile ulifanya nini? Nikamwambia wapi? Akaniambia kwenye sebule ya mama mdogo wako. Nikamwambia sijafanya chochote.
Simsimamishe mama, sio kwamba napenda kumsimamisha. Somo nalo liachani la leo kwamba nataka niingize kitu ndani yako. Kama huyu alichukua nguvu ya Mungu kule madhabahu ikalipuka, nataka leo ukalipue vitu uliko. Na kuhakikishia mwanangu, usione dunia ukafikiri ni salama. Watu wengi wameshajiunga na Freemason. Watu wengi ni wachawi. Wewe shukuru Mungu kama unapata mia yako kwa njia ya uhalali, shukuru Mungu. Usitamani vitu vya watu. Na leo nakuombea nguvu ya Mungu ilete vitu kwako. Nguvu ya Mungu ilete baraka kwako. Sio kila ambaye ana vitu amebarikiwa na Mungu. Wengine wanatumia nyota za watu. Wamekuteka. Mama, kuna watu juzi hawakuwepo eti. Wangapi juzi Ijumaa hawakuwepo? Mbona ni wote? Kumbe Ijumaa kuna watu special. Na Ijumaa watu walijaa ibadani hivi. Kwa hiyo Ijumaa kuna watu wanajaa, kuna watu wa Jumatano, kuna watu wa Jumapili. Si ndivyo? Wangapi wako hapa Jumapili Ijumaa? Weka mkono juu. Haki ya Mungu. Weka mkono hivi. Mbona ni wote? Mama, wale walioko Ijumaa walikuwa wapi? Hawapo leo. My God. Alafu mama sema kumbe, hebu sema kifu, kuna mtu anajiuliza nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe. Yule baba ndo sasa akaniambia amejiunga Freemason, wako kundi kubwa sana.
Kundi kubwa sana.
Ndio baba.
Kwenye Yanga wapi na wapi?
Wapo Ngaramtoni, Olevolosi, Kiushini, Londurumeti na huko panaitwaje?
Iki huku nani?
Losikito nako wapo. Na Lenkijabe na ndio na Likamba.
Waliojiunga Freemason.
Wamesema wako wengi na kuna mahali wanakutanaga. Wakasema kazi yao ni kuwateka watumishi.
Kuteka watumishi.
Ndio.
Alafu
Wanasema wewe walishakutafuta. Yaani ndio baba.
mimi wamenitafuta. Nikawaje?
Wakasema kila waki maana sasa kwenye eneo.
Kumbuka hii sio kwamba imelipuka. Tumeomba hapa. Wanaohudhuria katikati ya wiki wana kitu kikubwa. Hii ni kwamba Ijumaa, Jumatano ulipotoka, si ndivyo? Ya, tulipoomba kusema natamka anayetumika Freemason wakalipuke wakaropoke.
Ndio baba.
Na leo nataka nikupe nguvu. Aliyetesa familia ya kwenu ukitoka hapa aropoke. Ukitoka hapa aropoke. Angalia mtu pe. Angalia mtu pe. Angalia mtu pe. Pokea nguvu ya rohoni chumbani. Mwanangu, watu wanateswa. Watu wamefungwa. Iweje wewe usifanikiwe? Iweje ubaki na kiatu kimoja Disemba tu Disemba? Iweje wewe nyumba ni ile ile? Iweje wewe usibadilishe hata godoro? Godoro la wengine hapa limetoboka toboka. Ukienda siku ukienda mgeni akija, unamwambia sasa, yani unapenda alale kwako, lakini unaanza kupiga maisha. Hicho kitanda ngoja nikatengeneze. Unachukua na mashuka na vitambaa unajaza kama godoro. Sema leo aibu inatoka chumbani.
Nitafuta waniteke mimi, ikawaje?
Ndio baba. Ndio. Wakasema kila ukijaribu kuingia kwenye anga ndio hawakupati. Ndio.
Hawanipati na hawatanipata milele. Hawatakupata milele. Hawatakupata milele. Nasema nani na nani wamenitafuta wameshindwa.
Wamekutafuta karibia wote. Kuna mtu ambaye amejiunga, wamesema wa anga hili. Kwa hiyo walikuwa wanamtumia yule mtu kwa karibu.
Mtu wa anga hili amejiunga, walikuwa wanatumia wanipate mimi
Ndio. Ndio baba. Ndio baba. Kwa hiyo sasa wakasema wakikutanaga wao kama wanataka kunani watumishi wa Mungu wanatumia kitambaa cheupe. Kwa hiyo wanaandika jina.
majina
Kwa hiyo sasa jina lako ilivyoandikwa waliona mchele.
michele michele. Atakayepeleka jina lako kwa mganga, natamka aone michele. Atakayetafuta biashara yako, natamka aone michele. Atakayetafuta ndoa yako, natamka aone michele michele. Mimi naongea na watu, wanaongea na watu waliokaa kodokodo.
Kwa hiyo wakasema kuna watumishi baadhi wameshawateka na kuna ambaye hawajateka kama mchungaji Sumbe hawajamteka, wameshindwa.
Wameshindwa. Mungu amwinue yule kuhani kwa viwango vingine. Ongeza makofi, sema fire. Kuna mtu hapa anajiuliza, hivi ni mtu jamani wa familia ya kwao. Na sio kwamba ameenda kanisani, ametoka hapa tumetuma nguvu ya Mungu. Ametoka kama umetoka wapi? Kunaenda kuniharibia vitu vyangu. Live. Live. Unaonaje leo nikupe nguvu ya Mungu?
Amen.
Yaani hapa kuna watu ni matajiri, yaani hapa kuna watu ni matajiri, lakini mmeshindwa kufanikiwa maana mnatumiwa. You can zuia vitu vyako. Kuna mtu unapenda kusikia? Unapenda kusikia?
Wakasema pia walijaribu huduma Kasege ikashindikana kwa sababu mke wake amesimama na kuna wadada wanne walikuwa wanamwombea baba. Wakasema pia kuna watumishi ambao wamewekwa kwenye chupa na kuna ambao wamejiunga wako Freemason wanajua wenyewe.
Kuna ambao wajijui na kuna wanaojijua.
Kuna ambao wanajijua kabisa na wamenidokeza ni fulani na fulani.
Nimekwambia siku usitaje majina ya watu.
Ndio baba. Wakasema kuna kanisa ambao kama makanisa fulani hivi wapo wao ni kwa ajili ya kunani. Wakasema kwa baba kuna rafiki yake na baba wamemteka.
Baba yupi?
Wewe hapa ndio.
Mimi. Kuna rafiki?
Wamemteka. Ni mtumishi.
Rafiki yangu.
Ndio baba.
Nina rafiki wengi. Nina marafiki wengi wa hesabiki. Sijui ni yupi.
Wakasema wamemtumia mwanamke mmoja ambaye ni mzee wa kanisa. Ana uongozi kanisani.
Yule mwanamke.
Ndio baba.
Alafu ana nini?
Ana alama. Ana uongozi kanisani, kwa hiyo wamemwekea alama.
Kwenye mgongo huko.
Ndio baba.
Cha Freemason.
Ndio baba. Kwa hiyo sasa wakamwekea roho ya utapeli.
Rafiki yangu. Mungu, wangapi wataniombea? Wangapi watanibeba?
Amen.
Sema fire! Kumbuka hii ni chama cha Freemason, wachawi. Mimi sina rafiki yupi na marafiki wengi jamani. Kwa msiwaze kuwaza mambo mengi. Dada huyu unamfahamu. Alafu akasemaje? Gari yake na nini?
Amesema ameshaweka alama.
Gari.
Ndio baba.
Gari ya nani?
Gari la huyo mtumishi, maana amesema ni mpya. Kwa hiyo kuna alama wameziweka za Freemason. Kwa hiyo muda, ndio baba, kwenye tairi ameniambia kuna alama na sio rahisi mtu ajue, na yeye sio rahisi ajue.
Kwenye hiyo gari.
Labda mtumishi mwenyewe.
Na huyu mwanamke alitumwa kupeleka fedha au nini?
Sijamuuliza sasa, maana amekuwa mkali. Ameniambia unanidadisi ukiwa kama nani? Nikamwambia wewe umeamua kusema.
Unajua kilichokamata, yani sio rahisi watu wa kuzimu wakupe siri. Sio rahisi adui kuropoka. Sio rahisi mchawi akwambie mimi ni mchawi. Kilichotokea nilipotamka Jumatano hapa nikasema nawaweka lock up wanaotutesa. Sasa unajua lock up maana yake?
Yes.
Sasa hivi ukikamatwa hapo ukapelekwa pale USA, hata kama unasema sijaiba, sijaiba, anakuambia twende, tutajua huko mbele ya safari. Ukiingia kwenye chumba cha lock up kuna kitu inaitwa shoti, kuna kitu inaitwa sindano, kuna kitu inaitwa kuminywa, yani utaropoka yote. Sasa siku ile nilichofanya hapa, niliwakamata nikawaingiza kwenye lock up, nikawapigisha shoti, wakaanza kuropoka. Leo nawakamata maadui zako, hata kama hawataki kuongea, wataongea kwamba tusamehe. Aliye na imani pokea. Aliyetesa ndoa yako, aliyefunga uchumi wako, leo na wakamata Sababu Mungu ni nani? Mungu akasema okay, Musa usiogope, weka lock up. Lock up ikaachiliwa mvua ya mawe. Lock up ikaachiliwa radi za moto. Lock up ikaachiliwa sijui mawe ya damu, maji ikawa damu. Mapigo 12, mapigo 10 yakaachiliwa. 10 la mwisho ambayo ni damu ya Yesu. Farao akasema, Musa, chukua watu wako. Leo nataka niachilie mapigo. Maadui zako watasema chukua vitu vyako, chukua kazi yako, chukua kipawa chako, chukua ndoa yako. Aliye na imani nyanyuka, sema anachukua vitu vyangu. I say, mimi na marafiki wengi sasa itabidi nimuombe Mungu anifunulie ni rafiki yupi huyu. Alafu huyo mwanamke ambaye yuko kwenye hilo kanisa aliyemtaka rafiki yangu akome.
Amen.
Tumuumbue sasa hivi huyo. Aumbuke au asiumbuke?
Aumbuke.
Nyosha mikono ulikotoka, sema uumbuke nilikotoka.
Aumbuke nilikotoka. Amen.
Nina marafiki kutoka Arusha hapa. Ninaye Kisongo. Ninaye wapi sijui wapi huko. Kwa sijui. Huyu aliyekamatwa. Wachawi eh? Sema fire. Endelea. Imekufa na nini? Nini imekufa? Umekata. Acha. Eleza tu. Unasikia? Unasikia? Unasikia jamani? Wangapi uko tayari kushirikiana roho ya Freemason? Unashangaa unafanya kazi utoki. Unashangaa umeshangaa ndoa imefurugwa. Unashangaa huna nguvu tena ya ndoa yako. Kumbe unachezewa. Watu wanatumia kafara. Halafu unaona kila mtu ni, sio kila mtu ni mwema. Sio kila anayekuchekea ameokoka kama ulivyookoka. Sasa leo naingiza power ndani yako. Sema nguvu inaingizwa ndani yangu. Sema nguvu inaingizwa ndani yangu. Sema moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka moto.
Moto unawaka.
Moto unawaka. Moto unawaka moto.
Moto unawaka.
Moto unawaka. Moto unawaka moto.
Moto unawaka. Moto
Unawaka moto.
Moto unawaka.
Makofi kwa sauti.
Moto
Unawaka moto.
Moto unawaka. Moto unawaka.
Mama, kwa kifupi tu, kumbe hata ninaposema hii kitu kumbe wengine hawakuwepo juma ngapi?
Ijumaa.
Huyu dada akaniambia juzi, akaniambia baba, unahitaji kupata watu wa kukuombea. Kabisa. Madhabahu inahitaji kupata watu waombaji.
Amen.
Madhabahu inalindwa na maombi. Wewe unakuja unapokea uponyaji na kuhubiriwa, unasikia furaha unatoka.
Amen.
Kuna nguvu iko ndani yangu. Sema basi amina. Kwa hiyo akasema umeweka alama kwenye tairi.
Amen.
Kwa mtumishi ameweka alama za Freemason kwenye tairi kwa muda wote, dakika yote anaweza wakasababisha ajali akafa.
Sema watumishi wa Mungu hawatakufa. Sema tunafunga roho ya mauti kwa huyo mtumishi popote alipo.
Roho ya mauti kwa huyo mtumishi popote alipo, Bwana tumjue.
Bwana hatumjui. Jamani, huyu dada ni mgeni lakini anafahamu vitu vyote. Sio kama ni mwenyeji, ni mgeni. Ndio juzi tulikutana, alituona kwenye YouTube. Alikuwa anajua na yeye afe. Alishagawa vitu vyake na yeye. Alishaandika vitu kwa watoto fulani achukue hicho. Baadaye akaambiwa usife, kuna mtumishi yuko mahali. Akafunguliwa kwenye YouTube. Kwenye YouTube.
Ndio.
Alipoona akasema hapo ndio penyewe na nitaenda mwenyewe. Alipofuka roho ya mauti kakimbia, sasa hivi ni shujaa. Na alipofika hapa, kilichosababisha mpaka vitu hivi vyote viumbuka, kilichokuwa kinawatesa ni uchawi. Alipofika hapa, chungu kwa bibi yake. Kwa bibi kwa mzanani?
Mke mwenzake na bibi.
Mke mwenzake na aliyekuwa anawatesa.
Na bibi. Ndio baba.
Akaropoka, akamwambia toka, sikutaki shetani mkubwa. Umeunguza vitu vyangu. Na tangu wakati huo milango yake imefunguka.
Amen.
Tangu wakati huo kibali chake kimekuja. Wiki zilizopita kule alipoenda akakutana hivi vitu, anasema namshukuru Bwana, milango kwa kaka imefunguka, kwa kaka, kwa mdogo wake milango imefunguka, amepata kazi.
Kwa mdogo wangu.
Yeye mwenyewe milango imefunguka, ana piloti kiwanja ameshanunua. Ayayayayaya. Milango imefunguka, anapendwa kona zote. Kwa nini usitendewe? Sema na mimi nitatendewa leo.
Baba, na wanajua gari lako, maana walivyoniambia nilishangaa.
Walikwambia
Prado. Akaniambia huyu mtumishi ana Prado na anasema unapitaga hapo hivi. Unapita hapo Kibaoni. Akasema kuna siku ulikuwa na mama, wakasema wakakufuatilia. Ni tarehe, aliniambia tarehe 6 mwezi wa 6 2022. Akasema sasa ile wanapofuatilia ile nani, walikuwa kwenye gari lao wanakufuatilia, ulikuwa unaenda cha mjini. Akasema yani sijui walichokiona mbele. Kwa hiyo wakarudi Masai.
Wewe wananifuatilia mimi. Wanangu na wawekea ulinzi. Wanangu na wafunika leo. Kila mwenye pikipiki gari na kufunika.
Amina.
Naitamkia gari lako ulinzi.
Amina.
Naitamkia maisha yako ulinzi. Naitamkia biashara yako ulinzi. Watakao kuja wakuone wakose Bwana. Jamani, mimi jamani, yani mimi sijamrubuni dada, msije mkasema nimemrubuni. Yaani jana mke wangu akaniambia, yaani dada ungekaa naye vizuri. Anayeongea ni mtu yuko hai, yuko hapa Ngaramtoni, ni chama kikubwa, wanakutanaga sio hapo kwa Berlin, wanasema kwa Berlin ndio vikao vyao. Na yuko hai mpaka leo, wanafahamiana mpaka na watu wa Loskito wote. Wanichukie tu asinichukie. Sina time now. Sina time. Na ndio maana huwa napenda kubaki mwenyewe. Napenda kubaki mwenyewe.
Amina.
Hata ukinikuta mara mingi kwenye gari niko mwenyewe.
Amen.
Sitaki company. Niache na Bwana.
Amen.
Niache, sitaki urafiki na mtu. Nataka urafiki na Yesu pekee.
Hallelujah.
Fikiri wananifuatilia kwa gari.
Ndio.
Walikuwa wanataka kutega ajali au nini?
Hata sijajua, maana aliniambia unafikiri hatujamjaribu tarehe 6 mwezi wa 6 2022. Akaniambia ulishaenda tarehe hiyo?
Wamemjaribu.
Nikamwambia mimi nimeenda majuzi juzi tu. Ndio akasema tulimfuatilia, alikuwa na mke wake, tulikuwa na gari letu. Kwanza magari haya mawili, alafu watu walikuwa wamejaa kwenye ile gari.
Yaani ogopa Elisha kama mtu kadogo kadogo, watu